Yes.
Zamaradi, leo event zinafanyika mbili, Zamaradi na hii kule, lakini umekuja kwa Zamaradi, why?
Na ziko tatu Tanzania.
Ziko tatu, zaidi ya tatu by the way. Kwa nini umechagua kuja kwenye event ya Zamaradi na sio nyingine?
Kwa sababu nimealikwa, lakini pia sijaalikwa na Zamaradi. Nimealikwa na Mpoki.
Okay.
Yeah, so that's why I'm here to support my young brother.
Kwa maja kualika.
No, no, no. They didn't invite me.
Hawajakualika kwa.
Yeah.
Okay. Siku hizi mbona umetulia sana, tuoni tena zile kurukushani kwa mitandao ya kijamii na mpira umeacha kushabikia kabisa eh?
Hapana, niko busy. Unajua sometimes ukiniona mimi kule ni kwamba sina shughuli sana za kifamily au za kibusiness. Yeah, if I've got a chance naenda huko, lakini if kama niko nimebanwa, kwa sababu at the end of the day unaangalia maisha na maisha, ukiwa unafanya shughuli zako unaingiza chapaa, ndio unaweza ukatia fuel, ukaenda uwanjani, ukapay pale gate correction. It's not like it kwa sababu mshabiki wa Yanga labda si unalipiwa na GSM au what na kibali cha kuingia bure, no. Ukiniona niko Dodoma, basi nimekata ticket yangu. Ukiniona niko Mwanza, kama nime use my car, naweka kila kitu kwa gharama zangu, naenda. Saa kama busy busy iko siwezi, au kama kimfuko pia siko poa, huwezi kuniona nashabikia.
Okay. Umezungumzia issue za family. Umeolewa na tuna watoto wangapi?
Hizo mambo zingine. Unajua family sio lazima tu kuolewa. Yeah, but niko na mtoto wangu nampenda sana.
Okay. Mdogo wako vipi Rich, anaendeleaje?
Anaendelea poa.
Harakati zile za kufight aondoke WCB ulifight naye sana. Sasa hivi watu hawakuoni naye sana. Unahisi labda kuna tatizo?
Huwa sisi tunasaidianaga kwenye tatizo tu.
Kwenye raha kila mtu kivyake.
Kwenye familia yani ndio iko hivyo. Kwenye tatizo ya tunasaidianaga. Kwenye la kila mtu na batake.
Okay, sawa. Dokii ukiwa kama mdau lakini pia mtu mashuhuri kweli kweli.
Yes.
And of course nowadays kumekuwa kuna vile vitu ambavyo vinaendelea katika industry zote zote kwamba watu kusemeana siri, lakini mabeef yamekuwa kindakindaki kiasi kwamba mpaka yanapandisha emotion ya mashabiki. Hizi beef ambazo zinazoendelea zina manufaa kwa upande wako nafikiri katika muziki wetu
Bifu za nani na nani?
za wasanii kama Diamond na Harmonize?
Mi huwa naangaliaga maisha yangu. Siangalii maisha ya bifu zao eti kama zinafaidika. Nafaidika for what?
Yani
If wako pamoja ili if hawako pamoja mimi sifaidiki na chochote. Mimi nafaidika na my things, my life. So I don't care if they're fighting or not.
Wewe kwa mtazamo wako kibiashara unaionaje kibiashara?
Yani sipendi kuwazungumzia, I think themselves they know kwamba wakifanya vile inakuwaje kwenye business, but mimi niulize hapo mimi yeah.
General beefs kwenye industry ya muziki unahisi zinaongeza ama zinapunguza?
Yani sitaki kuzungumzia hizo mambo.
Yani beef as general.
Lakini beef kwa ujumla yani.
Unajua mimi sijaishi katika maisha hayo na siamini katika maisha hayo kwa sababu mimi hata nimepata jina, sijapata jina kibeef, sijapata jina kiskendo, nimepata jina kijob, you know.
Okay.
Kwa hiyo if kama we are talking about Dokii, huwezi ukasema Dokii umemjua kwa sababu ya scandal. Dokii umemjua kwa sababu ya job yenyewe. So hiyo ndo principle yangu ya life.
Sawa.
Naamini katika hilo.
Sawa, Dokii unasema kwamba wewe umeweza kujulikana kupitia kazi zako.
Yes.
Sawa. Lakini pia haujawahi kuwa na kiki.
Na.
Unazungumza vipi hawa wasanii ambao labda wana hizo mambo na mambo ya mabeef na nini na nini ili kukuza majina yao na kuboost kazi zao?
Wao waendelee tu na hayo mambo yao ambao kila mtu anaamini katika yeye. Akiona kama anaamini katika mabifu, basi mwache aendelee nayo.
Wewe unahisi kwamba inasaidia ama yani iko vipi yani kwa upande wako?
Mwingine unajua mimi, unajua mimi niko tofauti eh.
Wewe ni msanii pia.
Hata baadaye hata nikizungumza mnaweza mkanishangaa, lakini mimi niko tofauti sana na hao. Yani if kama wana fight or they're not, yani mimi si, yani I don't care about them. Yani hata siwafuatiliage.
Okay, tukutarajie.
Kama wakipata, ukitoa kazi poa, naangalia sasa it's great, basi nasema congrats, but otherwise maisha yao binafsi huwa siyafuatiliage. Au hata ukiangalia katika ma artist, hawezi akatokea hata artist mmoja in Tanzania akasema mimi na beef na Dokii.
Lakini sawa Dokii, lakini wakati nakumbuka Rich Mavoko alikuwa anazindua albamu yake kama sikosei, ama ni alikuwa na launch nini album, kulikuwa yes EP yake.
Hakunaga hiyo kitu. Yes.
Na nafikiri kama sikosei kuna ni Mwijaku alikuwa anaongelea ni kama anakuwa anasema upande mwingine. Wewe ulikuwepo hapo na unasema Rich Mavoko wewe ni ndugu yako na mnasaidiana na kadhalika.
Yes.
Kwa nini ulimruhusu Mwijaku aongee yale maneno pale mbele ya stage? Unafikiri kwamba wewe Dokii kama Dokii uishi kuongelea kiki?
Kwanza sikumbuki. Sijui alizungumza nini, yes. Kwa sababu that time I was very busy.
Okay, nikukumbushe kidogo.
Yes.
Alisema kwamba huyu Rich Mavoko ni mtu ambaye alikuwa anakandamizwa haki zake sijui nini, lakini like that.
Okay.
Kwa nini ulimruhusu aongee hivyo wakati wewe Sema nimeishi kama DOKII na ukiangalia Rich Mavoko ulitangaza kwamba yeye ni ndugu yako.
Yes. All right, but that thing it wasn't mine. Ilikuwa ya Rich Mavoko. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina say yoyote ya kumruhusu mtu au kumkataza. Na huwezi kumkataza mtu kile kitu ana feel kutalk about it. Kwa sababu Mwijaku ni mtu mkubwa, ni mtu mzima, ana akili yake, ana familia yake. And anaona, ana believe and kama vile anataka kudo, ana do. Kwa hiyo mimi siwezi kumstop Mwijaku eti don't say this or don't say that or that. No, no, no. Kwa hiyo kama alisema ataendelea kusema, it's okay, that is Mwijaku, but it's not DOKII.
But watu wanasema wewe ni miongoni mwa watu ambao mlimponza Rich Mavoko kuondoka WCB.
Kumponza for what?
Like kumuondoa WCB hapo. Sasa hivi kama anajuta.
Kwa hiyo let's say it's like a, are you sure?
Na nyinyi miongoni mwa watu ambao mlimponza alafu mmemtenga tena, mmempiga chini.
Are you sure what you're talking about? Are you sure?
That's the rumors.
It's a rumors, huh? Okay, good. If kama it's a rumor, basi achana nayo. Tuongee kitu reality.
Lakini situation pia inaonyesha.
But you need to clear the air kwamba lazima ongee kwamba bana hizi ni rumors na hauhusiki kwa chochote kile.
Hauwezi kunilazimisha eti manze eti niongeze eti lazima niongee hizi rumors. No. Mtu anayejua kweli atajua hii ni kweli, hii ni si kweli. Kwa sababu mimi sijahusika kusema labda eti nimemtoa kule. No, no, no.
Okay.
Alivyoingia Mavoko aliingia mwenyewe, alivyotoka aliamua mwenyewe kutoka mwenyewe, but kutokana na situation ya case mimi ni sistake. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwenye matatizo tuko pamoja, kwenye raha kila mtu anaponda raha zake.
Kama sister, kama sister.
Lakini ulikuwa na act kama manager, si ndio?
No, no, no.
You wanted to do so.
You guys nyinyi ni waandishi wa habari, unajua eh?
Okay.
Yaani msizungumze vitu ambavyo havipo. Si kuna sehemu hata nilishasema mimi ni manager. Mimi mwenyewe natafuta manager.
Okay.
How can I be manager of Mavoko?
DOKII, wewe sio manager wa Mavoko, wewe ni mwanafamilia, sawa?
Sio.
Kama dada, unahisi alipokuwa mwanzo na sasa hivi muziki wake wapi umesimama? Unahisi mwanzo alipokuwa ndo alikuwa anasikika ama sasa hivi?
Nafikiri right now it's very early, yani early kabisa kujudge. Unajua wa TZ iko hivi, yani wanapendaga kitu bup, bup, kukurupuka. Yani ile mtu akitoka, yani anataka mtoto mimba ipatikane leo, katembea leo, kakimbia leo, kaitwa mtoto leo, hivyo. Kwa hiyo just mpeni muda. Alafu mkiona a years imeenda ndio muulize swali kama hilo au mjudge.
Lakini tulimwona Mavoko amekuja na lebo yake, mwisho wa siku mara hivi
But you guys
Billionaire Kid.
Billionaire Kid, mara mwisho wa siku hatuisikii inavyofanya kazi.
Yeah, Billionaire Kids is Billionaire Kids ipo. Amsikii vipi? Basi labda
Sasa hivi si yuko tena, nimesikia na management nyingine Mavoko.
sasa hayo maswali juu ya Mavoko management and what is doing, muulizeni mwenyewe.
Sawa, Doki, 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 kuna kipindi ulisema kwamba kuna vitu ambavyo Harmonize alikuambia kwamba Rich anahitajika avifanye ili aweze kuendelea vizuri na kazi yake ya muziki.
Yes. Yes.
Vipi kuhusu vile vitu?
Ni vitu gani kwanza?
Ulisimamia na vimefanyika na ni vitu gani?
Ah, hivyo vitu siwezi kuvizungumza. Yaani ni kwamba ilikuwa ni siri kati ya mimi na Harmonize alichoniambia and na mimi nakifanyia kazi, nikiangalia kweli kinafanya kazi vile alivyosema, lakini for right now siwezi sema, ila kweli aliniambia.
Lakini mshaanza kukifuata. Mshaanza kukifuata lakini.
Ah, ah, siwezi kuzungumza. Unajua huwezi kutoa siri ya kambi au ya familia kuweka kwenye public, ni hivyo tu. Aliniambia na ni kweli nimesikia na nilisema kweli aliniambia, lakini sijasema vitu gani aliniambia.
Kwa hiyo tutegemee mazuri.
Of course, kila mtu anategemea mazuri.
Tutegemee next collaboration ya Rich pamoja na Harmonize nyingine.
Unampambania Rich afu mwisho wa siku unatukataa.
Ah, sasa unajua you guys, kwa nini mnapenda sana kuniuliza about Mavoko, you know? Yaani Mavoko muulizeni mwenyewe au kwa sababu hapatikani? Eh?
Kwa sababu ni mtu karibu na dada yake.
Yaani maswali utakuta eti Mavoko anaendeleaje? Eti umeongea naye leo. You know, everywhere is Mavoko, Mavoko.
Si mtu ambaye unaonekana sasa hivi unampambania sana ndugu yako.
Unajua mimi I'm artist, eh? Niulizeni about my things. What I'm, yeah, even my sister. Siwezi nikajua vitu nyingi sana vya Mavoko hivyo kama mnavyodhani. Kwa sababu I'm not staying with him, eh?
Basi tukuache nao kaangalie show.
Okay, basi shukrani sana.
Okay, have a great time.
Thank you very much. Yaani hata mjaniuliza show
Shabiki wa Yanga.
Ah, haujaingia,
ikoje hapa inakuwaje?
Tayari.
haujaingia.